Tumewasha.
Umekuwa ni mtu wa kujiweka mbali sana na mambo ya kimahusiano ya kimapenzi. Couple ya dada yako Vee Money na Jux pia imeendelea kukufundisha nini hasa kipindi hiki hapa wewe ukiwa single na umeendelea kututangazia pia kupitia nyimbo zako ambazo umekuwa ukiimba?
Mi nawafurahia, nazidi kufurahi kuona kwamba wanazidi kushikamana na kutengeneza kitu kati yao kama wapenzi. Na kwangu mimi imenifunza kwamba hata nitapokutana na huyo mtu ambaye atakuwa ni mpenzi wangu mpya, kuna vitu inabidi tujifunze kwa ajili ya kuongezana na kusogezana mbele. Hata kama najua hatakuwa ni mtu katika sanaa au so ni kivi chache nimejifunza kutoka kwao, lakini nawafurahia.
Okay? Hapo nyuma tulikuwa kwenye tangazo fulani hivi la biashara, lakini kwa mdogo sana. Unazungumzia hivi kuhusiana na dili hilo, ulikuwa unakumbuka nini kuhusiana na dili hilo hapo?
Nachokumbuka ni kwamba nilikuwa nimetoka shule, babangu akaniambia kwamba umechaguliwa kufanya tangazo. Kwa hiyo inabidi uanze kujifunza haya maneno, nikapewa na script na kila kitu. Kwa hiyo nikawa nikitoka shule naingia najifunza maneno nini, script kila kitu. Lakini nilifurahi kwa sababu nilikuwa napata kuspend time na babangu. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi, ni kitu ambacho nilienjoy. Lakini baadaye nilipoona wale watoto wa kitaani wanaanza kunitania nini, yani kila kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Kwa hiyo nikawa naona kwa nini? Nikawa najuta kwa nini nimefanya kile kitu. Lakini nilienjoy sana ule muda ambao niliweza kuspend na babangu mzazi.
Okay, ilitokea vipi mpaka wewe kufanya ile tangazo? Ilitokea vipi?
Siwezi kujua, labda baba mwenyewe alipanga dili dili huko ndo akazipata, siwezi kujua.
Unaonekana kuuweza sana hususani kwenye upande wa kuigiza. Tukutegemee kwenye movies.
Mi napenda sana kuigiza, ni kati ya ndoto zangu zingine hapo zikiwepo ukiachana na utangazaji na mziki. Lakini mpaka nitapopata fursa hiyo ya kuweza kuact kwenye movie, kwa sasa nitaendelea na mziki, lakini kitu ambacho naweza kukifanya na natamani kukifanya pia.
Okay, turudi kwenye tangazo. Ulifanya tangazo na likaenda mbali pia. Ulikuwa ni mdogo sana na ulikuwa kipindi hicho unasoma shule. Haikuletea matatizo yote shuleni?
Unajua wakati nilifanya ile tangazo nilikuwa na miaka 8, kwa hiyo yani nilikuwa shule, kwa hiyo watoto wakiona vile wananitania, basi mimi nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo kusema ukweli ilikuwa inaninyima tu comfortability nikiwa shuleni au kukaa nje na watoto wengine wa kitaani, kwa sababu unajua mimi nimekulia Kijenge. Kwa hiyo yani watoto wote wale wa Kijenge walikuwa hey, babu babu, alikuwa naumia kichizi, lakini ilinifundisha kwamba ukitaka kuwa kioo cha jamii lazima uwe tayari kukabiliana na yote ambayo yanakuja nao usanii huo.
Okay. Sanaa yetu sasa hivi tuseme imeingiliwa na kitu fulani hivi kinaitwa kiki. Kiki imekuwa na faida na hasara zake, hususan tukizungumzia kwenye masuala mazima ya muziki wetu. Hujawahi kutamani, hujawahi kuwa na matamanio ya kufanya kiki hivi?
Hapana. Mimi siamini kwamba, unajua kuna watu ambao wanafanya kiki wanapenda. Mimi sipendi kiki. Mimi sipendi yani kuwepo kule kote kote kote. Mimi napenda kujulikana kwa sababu ya muziki wangu na kazi ninayofanya, sio kwa vitu vingine kama mahusiano, sijui nimefanya hichi, nimenunua hichi, nimepata kile. Hapana.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiwa unafanya kazi zako za muziki, hususani kazi ambazo umesaidiwa na watu fulani fulani umekuwa ukiwataja, lakini kumekuwa kuna hii tabia mastaa wetu hapa Bongo kutotoa credit, na hii imepelekea mpaka kuwakata wale wasanii ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Unazungumziaje hii tabia?
Mi sielewi. Unajua mi kama naona kama mtu amekusaidia wewe kufanya kitu kizuri ambacho kimekubalika, lazima uwajulishe wananchi kwamba kuna mtu fulani pia nyuma ya hicho kitu kizuri, unajua. So watu ambao hawafanyi hivyo, inaumiza sana. Maanake mtu amechukua muda wake, amekusaidia, alafu yani sawa hata kumpata ile shukrani ni ubinadamu tu kumuonyesha mtu kwamba unashukuru amekusaidia nini. Kwa wale watu ambao hawafanyi, hawatoi credits kwa waandishi au maproducer au nini, sielewa na mioyo ya aina gani, kusema ukweli sielewi kabisa.
Okay, muziki wako umekuwa ni wa hadithi fulani hivi. Sasa hivi ume stop kidogo papara na nini na umetulia, ni ngoma ambayo inafanya poa. Nini ambacho tukitegemea kutoka kwa Mimi Mars? Kuna chochote ambacho kimemtokea pia atakigeuza kwenye sanaa na kutuletea kwenye jamii, au nini ambacho kinakuja baada ya hii ngoma ambayo umetoka kuitoa siku sio nyingi?
Kifuatacho tu ni mziki mzuri tena. Unajua mimi napenda mambo ya mapenzi, kwa hiyo kitahusiana na mapenzi. So Sio kwamba ni swala ambalo litakuwa limenitokea katika maisha yangu mie, lakini bali ni maisha ya watu ambao wako karibu na mimi, rafiki zangu, ndugu zangu ambao wameniletea stori zao na nimewaomba kwa ruksa yao kama naweza kuandika au kuimba kuhusu kitu ambacho wamenieleza wao. Kwa hiyo ndio vitu vinavyofuata sasa hivi. Kwangu mimi naona tayari nishaeleza stori za kutosha, mpaka nipatiwe na tukio lingine, basi nitawatungia nyimbo nyingine inayohusiana na mimi.
Okay. Kitu gani cha aibu ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako?
Mimi
Ilikutokea ya?
nahisi bado hakijatokea kabisa.
Okay, tukio lipi labda la utotoni ambao unalikumbuka hususan ukiwa na dada yako Vanessa Mdee? Tukio gani la utotoni ambao unalikumbuka mambo mlifanya labda mkamchukiza baba hivi au mama? Nini ambacho mlifanya? Unajua utotoni kuna mambo mengi sana, utundutundu hapa na pale na nini. Hem, tushare hicho kitu hapo.
Nadhani na ndugu zangu ni pale ambapo tulikuwa tunapenda sana kuwapa wazazi wetu entertainment. Wanaweza kama mkaa tukasema weekend hii tunataka kufanya mashindano ya Miss. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa wao entertainment, au tunataka kuimba au tunataka kucheza. Kulikuwa kuna vitu tofauti kila weekend ambao wanakuwa na nafasi na wazazi pia wanakuwa nyumbani. Kwa hiyo mimi kipindi kile ambacho nilikuwa napata kuspend na dada zangu kuweza kwa kutumbuiza mbele ya wazazi wetu ni kitu ambacho nakikumbuka sana na nakipenda, na nashukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha hata mpaka sasa hivi tulipofika. Wote tumejikuta katika mziki, kwa hiyo wote tunajikuta tena katika sekta ile ile, lakini hata kama baba yetu ameshafariki, lakini mama yetu yupo hai na tunafanya hivyo vitu sio ndani ya nyumba yetu bali kuonyesha dunia. Ni kitu ambacho bado kinanifurahisha sana, kwa sababu nahisi kama babangu yuko pale anaangalia, anafurahi kwamba tunakiendeleza.
Okay.
Yeah.
Kuna Mdee Music sasa hivi na ni lebo ambayo pia wewe upo. Ni msanii gani ambaye una wish au unatamani uwepo kwenye lebo naye moja Mdee Music?
Kusema kweli nimefurahi sana sasa hivi tupo na Brian Simba. Unajua mimi napenda talent ambazo ni kubwa, nzuri, alafu bado hazijajulikana. Unajua, kwa hiyo napenda kuona watu ambao wana talent wakipewa nafasi. Kwa hiyo kama kampuni yetu sisi inaweza kufanya hivyo, inanifurahisha sana. Kwa hiyo hata majina nikitaja siwezi kujua, maana yake nikitaja ina maana ni watu maarufu, ina maana wao wameshafika. Kwa hiyo ningependa kuona au ningependa kusikia watu wanazidi kujitokeza wenye talent yao ili waweze kuingizwa kwenye Mdee Music. Hao ndio watu ambao watanifurahisha mimi. Yeah.
Kwa swali la mwisho, kwa nini hawa wasanii wanaochipukia undergrounds mara nyingi sana producers wamekuwa wakilalamika kwamba undergrounds wanachagua midundo? Wewe ni mtu ambaye umetoka kwenye uchipukizi lakini sasa hivi ni msanii mkubwa. Kwa nini undergrounds wamekuwa wakichagua sana midundo studio?
Siwezi kujua, unajua, sijui. Nadhani ni mfumo tu ambao watu wamezoea. Kama sasa hivi ni certain type of music ambayo inaimbwa, unajua, kwao wanahisi kwamba nikifanya kule labda ndo nitatoboa. Kwa nahisi ndio hivyo, labda hivyo, lakini mimi naamini kwamba mtu ukiimba na jinsi ambavyo wewe ndo una sauti yako inapendezea, unatoboa zaidi, lakini sielewi, sijui, mambo ni mengi. Yeah.
Tumewasha.